When Kenyans voted in the 2013 general election, it was not lost to them that the country was overhauling the relationship between citizens and their government. Indeed, one of the main changes was the introduction of devolved governance, which was created to ensure that decision-making was taken closer to the people. Of course, this meant that citizens would be involved more in the management of their local affairs. Chapter 11 of the Constitution anchors the role of citizen participation in the supreme law of the land. This means that leaders must involve the people in the budget, policy, and lawmaking process. One year after county governments were formed, the scorecard from many opinion polls shows a disjointed communication between the county governments and their respective citizens. It is with this in mind the Center for Multi-Party Democracy, CMD Kenya, an organization that seeks to enhance democracy in the country, partnered with IrunThisCity, a campaign that champions citizen participation in a project to promote dialogue between the electorate and their leadership at the county level. This multimedia campaign, supported by the Ford Foundation, kicked off in Mombasa County with the first of a series of town hall debates. Gathered at the Tononoka Social Hall in Mombasa were grassroots leaders of 28 member political parties of CMD, civil society organizations, as well as leaders of interest groups like the youth, women, traders, and persons with disabilities. The Mombasa County government brought a high-powered representation of chief officers, members of the executive, and county assembly members, all led by Deputy Governor Hazel Katana. First, CMD Kenya Executive Director Njeri Kabeberi set the stage by explaining the legal requirements and importance of public participation.
Center for Multiparty Democracy is an organization of 28 political parties. Among the participants here are representatives from those 28 political parties. We realize that there is a clause both in the Constitution and in the devolved government acts that are talking about citizen participation. But that citizen participation is not being given enough meaning at the county level. We are trying to see if counties can use us to create that opportunity so that there is an engagement. What do you want to happen in Mombasa? How do you want your budgets run?
To kick off this engagement, I asked the Deputy Governor how the Mombasa County Government has embraced citizen participation.
Ningetaka kusema kuwa Mombasa pamekuwa mahali ambapo wakati wa kuwa tutawaita wananchi waje katika participation, wengi wenu na sura zenu nazijua, wengi wenu huwa mko pale kuja. Na mara ya kwanza tulipokuja katika serikali hii ni kuwa hatujapewa guidebook, handbook ya kuambiwa semeni hivi, fanyeni hivi, lakini la muhimu ilikuwa ile constitution ambayo ilituleta ofisini ndio ambao tulikuwa tumeitumia na ilikuwa inatuongoza katika mipango ile ambayo tulikuwa tutaanza hapa Mombasa, sababu devolution ilikuwa ni kuleta services karibu kwa wananchi wa Mombasa. Kwa hivyo la kwanza tulipoingia kwenye ofisi ilikuwa kuweza kuwaita wananchi na kuambia kuwa tulikuwa tumepatiwa jukumu la kuweka bajeti ambayo itatuwezesha sisi watu wa Mombasa na wakazi hapa Mombasa kuweza kutekeleza ile bajeti. Na si kudanganya, ni kitu ambacho kilikuwa chafanywa mara ya kwanza. Waliofika pale ni watu 75. Lakini tulikuwa tumetangaza kwenye magazeti, kwenye maredio, tulikuwa tumeenda kwenye televisheni kusema kuwa tutakuwa na hii process.
So clearly the government has reached out to the people, but not as many people in Mombasa have engaged with their leaders. Why is this? What are the challenges?
Kwa majina mimi naitwa Bwana Kenneth Maundo Muthoka. Mimi nawakilisha chama cha Kenya National Congress kutoka sehemu za Shanzu. Tuna wakati fulani tumekuwa na hali mbaya sana za wizi na insecurity katika mtaa ambao tunaishi sehemu za Shanzu na Vescon. Wale viongozi ambao wamechaguliwa, hakuna mahali nimeshaikaa nao hao kuhusu security ama kuhusu participation ya uongozi katika mtaa wetu.
I'm a leader in the political party, and some of these people know me. They have never told me, "Can you bring our people in our meeting so that we share this idea?" So when you don't invite us to a meeting and you expect us to contribute in that meeting, how? How does it happen? So information flow, if it can't roll down, the way you have done, you are in Nairobi, You have communicated to us here and we are here. How comes in Mombasa we cannot attend the meeting? We don't get information what the meetings are called.
Hawa viongozi kuna wale nimejaribu nikafaulu. Mimi niliona ukipata njia kuwafikia kwangu, napongeza wa sports. Tena nilikuja nikakutana na binti wa health. Kuna problem ilikuweko huko katika area yetu, tuna hospitali pale ya railway na kuna vile shida iko pale kwa hospitali, wamama wakienda hawahudumiwi vizuri na problem ya hapa na pale. Tukaconnectiwa na yeye, akaja akakaa na some community ndani ya ground pale, akasikia maoni yetu na akatuachia ofisi yake wazi, na akasema in case of anything ako tayari kusupport mama yoyote mahali yuko ama youth, tumpe ripoti. Kwa hivyo mimi nawapongeza.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Kisiengo in bracket Ambasa. Huku kuja kwenu leo ni kuzuri. Sisi tuna haja sana kuwafikia, lakini kule kuwapata ndio hatuwezi kuwapata.
The first targets in the firing line so far are members of the county assembly, who are the direct representatives at the ward level. Some of them are present at this town hall.
Kwa majina naitwa Mohamed Hatimi, mimi ndiye chairman wa finance ndani ya Assembly ya Mombasa. Citizen participation si kutengeneza majukwaa ya siasa ama kusema kuwa huitwi. Tukisema tunatoka tuite kila mtu, itachukua miaka, sisi itakuwa hakuna pahali tunakwenda. Kwa hivyo kuna sheria, citizen participation, njia ya kuwajulisha. Tunazungumza na maredio, tunazungumza na magazeti na kuita watu kusema leo tutakutana pahali fulani na tunazungumzia jambo fulani.
Umesema kitu cha muhimu sana, Bwana Hatmi. Sheria, katiba na sheria ya Devolved Government Act imesema lazima county governments na county assemblies zikuje na sheria ambayo ita govern citizens participation. Je, hiyo sheria iko kwenye bunge ama bado?
The bill imefika kwenye ninio ya kwanza ambayo imefanywa first reading, ambayo sasa tu kwenye first reading ikenda kwa second reading itatoka pale kwenye whole house iende kwa committee level.
ikuje kwenye watu,
Committee level ndio itakuwa inachambua ile bill na kusema kama kuna amendment zozote watu wataka kuleta, walete zile amendments. Kwa hivyo tuko kwenye stage hiyo kwa hivi sasa.
An interesting conversation that emerged during this IrunThisCity Town Hall in Mombasa is a relationship between political parties. Mombasa is unique. All the members of the county assembly and the executive belong to the same political party.
Mimi kwa majina ni Michael Barasa Nato na mimi natoka eneo bunge la Changamwe, na mimi ningependa kugonga ndipo kwa sababu hapa tuliambiwa katika katiba, katika ibara ya 174 kwamba ugatuzi utajengwa kwa misingi ya demokrasia, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba hakuna demokrasia katika kaunti, serikali ya kaunti ya Mombasa. Kuna dominance ya chama kimoja pengine. Sasa hapo twauliza pengine uwakilishi wa wale wachache uko wapi?
Jina langu naitwa Rashid, mkaazi wa Mvita constituency. Hapa Mombasa wangefanya kama CMD, vyama vyote, but not one party running the place.
Majina yangu kamili mimi naitwa Matano Chengo. Mimi ni mkaaji wa Kisauni. Mumezungumza habari ya communication breakdown hapa, lakini ukweli lazima tukubali ukweli kama tunataka kuendelea. Hii ofisi yetu au serikali yetu ya kaunti ina shida moja. Shida ni kwamba hawapendi kukubali ukweli, na bila ukweli hatutakwenda. Tusiseme tu public participation, lakini ni criteria gani inayotumiwa kutafutia public participation? Kila diwani akiambiwa alete watu wawili, mwaleta yale yale ya chama kimoja tulichosema. Na how do you call that public participation? How do you reach the others?
Kwa majina naitwa Saad Faraj Ahmed. Kwanza ambalo kwamba limechipuka ni kuhusiana na dominance ya ODM katika County Assembly ya Mombasa, na nafikiri hatuna budi tukubali, kwa sababu ulikuwa ni uamuzi wa mwananchi kutaka ODM yote iwe itachukua viti katika kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo haya ni mambo ya kimungu, sisi kama binadamu hatuna njia tutaweza kuingilia isipokuwa ni kushirikiana
Kwa huu muda ambao kwamba sisi tuko pamoja.
Wale watu wenye kuendelea ni wale watu ambao hawaongei sana na wale ambao hawanung'uniki kwa muda mrefu. Japan government, kile walichofanya baada ya Second World War, wale walipigwa mabomu mwaka wa 1945, iliwachukua miaka 65 kufika mahali walipo leo. Walifanya vipi? Cha kwanza walichofanya, walitambua kwamba maendeleo yote yanakuja kupitia watu wake. Watu lazima wahusishwe katika mambo yote ya maendeleo. The faster tutakapoamka to realize kwamba we have an opportunity and we stop bickering among ourselves, the better. Watu wa Mombasa wanataka maendeleo. Watu wa Mombasa wanataka kuboresha maisha yao. Hawajui vyama, hawajui chochote. Wao lengo lao la mwisho ni kuona maendeleo.
It was encouraging, however, to see that political differences are not stopping residents of Mombasa from sharing their ideas with the county leadership, which the government embraced with open arms. The residents proposed solutions for youth employment, drug abuse, technical institutions, women empowerment, healthcare provision, better communication frameworks, and security, among others.
We want people from the county government working with us around so that you can understand the situations going around in the villages. We really need your help.
Unless tu address hii gap ya communication kwanza, yale mengine yote hatutayapata. Na njia moja ya kuaddress gaps za communication, nashukuru wanasema wanapitia through chiefs na wale wengine. Lakini nafikiri katika kila mtaa mahali tulipo kuna social halls. We are not using those social halls properly. Tungeanza kutumia zile social halls kuleta zile habari pale, ingekuwa mambo haya yanapatikana kwa urahisi.
Participation yenu lazima muwe kuwa wengi wenu hupigia mama deputy, haya, ushika simu, njooni tuzungumze, niiteni nizungumze, nikaribisheni mashinani. Mimi mwenyewe nisipovaa hivi hamnijui, kweli urongo? Hii ni signature ambayo niliiweka, lakini mwajua mimi natembea. Kutembea kwangu siitwi mheshimiwa. Naitwa DG, mkitaka mimi huitwa hilo hilo jina la nyumbani, uliza ulizaye. Ambapo nyinyi mkitukaribisha, if you embrace us as the county government, bila kufikiria mimi ni ODM ni nani, pengine makosa ambayo tumefanya ni communication gap ambayo tunazungumzia. As a county, why are we not talking about ourselves? Mbona haya mambo yote tungoja mpaka leo ndio tuambie? Mbona sisi county hatuja tukaambia tumefanya kadhaa kadhaa? Haya ni mambo ambayo tunayaangalia, mambo tutayazungumzia.
Tuko tayari kusikiza mambo yenu, na nyinyi pia msikize yale ambayo tutawaambia. Maanake mtu akija kwangu ataka usaidizi, ukimweleza vile unavyoiona, yeye anaona kama do, wewe bwana hufai, bwana hutaki kunisaidia. La muhimu ninapowashukuru ni kwamba nitarudia hili jambo, sisi ni jamii moja, shida zetu tutazitatua sisi wenyewe kama tutaweza kukaa bila kuzozana, bila kuingiza mambo mengine ambayo hayatusaidii. Kwa hivyo la leo mimi naomba tufungue ukurasa mpya wa ushirikiano, tuweze kuona vile tutasaidiana kwenye kaunti. Kuna mambo mengi ambayo serikali inafanya ambayo kweli watu wengi hawajui, ni mengi kweli. Swala la communication tutajaribu tuwezavyo muweze kujua kama kaunti inafanya nini. Maanake vile tumezungumza hapa, nimeona kweli hatujui, lakini kaunti inafanya mambo mengi, na mambo yale yanafanyika kwa vile kuna baadhi wenu ambao tayari tunashirikiana nao kama serikali, kazi inakuwa rahisi. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba sote tuingie katika hili mashua tuweze kuvuta pamoja. Asanteni sana.
Asante sana.
IrunThisCity Mombasa Town Hall was a successful engagement. Join us on Sunday, May 25th, after the 1 p.m. news as the team travels to Vihiga County. To participate in running your county, log on to www.irunthiscity.org. Visit your county's page and share your views. Or send your comments on SMS number 22214. You can also like us on Facebook and Twitter.